Dori amezikwa alasiri ya leo katika makazi yake eneo la Gazi. Mwenda zake ambaye alifariki alfajiri hii ametajwa kama kiongozi mkakamavu na shupavu. Hata hivyo, siasa za mrithi wake pamoja na zile za naibu wa rais William Ruto hazikuepukika, anavyoripoti mwanahabari kutoka ukanda wa Pwani Tobias Chanji.
Lazima nije nile samaki na Mheshimiwa Dori pale, lakini
Majonzi katika ibada ya kumpa buriani aliyekuwa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, wengi wakishtushwa na kifo hicho kilichotokea alfajiri ya leo baada ya kuugua kisukari kwa muda mrefu. Zaidi ya wabunge 40 wakiwemo maseneta walihudhuria.
Amwambia mimi pia nilikuwa sisikii vizuri na vile vile nilikuwa naona kama bedtime imekwisha, lakini tumuombe Mungu. Basi wallahi nilipopigiwa simu leo asubuhi nikakumbuka yale maneno.
Naweza kusema walai ya kwamba kwa yale mambo ambayo inahusika na matatizo ya wananchi, kukaa pamoja na Dori kutatua shida kama hizo.
2017 kakaangu mkubwa marehemu Boy Juma Boy, Mungu amrehemu, baada ya kufa marehemu Dori aliniita hapa na ma MCA wa Kwale wako hapa, akasema kwamba sisi kwa sauti moja Kwale, Issa Boy simama na tutakuunga mkono na chama cha ODM.
Kazi ambayo ameifanya hapa ni kubwa, ni kazi ya kuonekana, na tukitaka kutaja hapa tutaweza kulala hapa.
Miongoni mwa wale waliotuma rambirambi zao ni Rais Uhuru Kenyatta kupitia kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale.
It's with grief and deep sense of loss that I send this message of condolences and encouragement following the death of Honorable Suleiman Dori.
Kuna mtu ambaye alikuwa ameelewa maana ya maridhiano, alikuwa ni mwenda zake Mheshimiwa Dori, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata baada ya ile mikwaruzano ilikuwemo ndani ya chama, yeye aliandika harafa kwa ofisi yangu ya kuomba msamaha.
Dori ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 43 alikuwa katika muhula wake wa pili wa ubunge, kando na kuwa mwenyekiti wa muungano wa wabunge wa Pwani. Kabla ya kifo chake alikuwa akicheza siasa kadri baada ya uamuzi wake wa kumuunga mkono naibu rais William Ruto wa chama cha Jubilee kumkulia nyongo na kumlazimu kuomba msamaha kiongozi wa ODM Raila Odinga, na kwa hilo siasa zilizagaa.
It is a shame and we cannot stop talking something like that. It is such a big shame. Kwa hivyo, what I want to say is that as people of Kenya, asanteni, asanteni sana, asanteni sana. That is why I said nikiteresa mtanisamehe, si ndio?
Tumekuja mazishini, tufuate mazishi, na mengi sana mimi ya kuzungumza kama kiongozi wa Pwani kuhusu siasa zinazoendelea.
Basi safari ya kumpa mkono wa buriani aliyekuwa mbunge wa Msambweni Suleiman Dori ishatamatika, huku wengi wa viongozi waliofika eneo hili wakitoa sifa kedekede kuhusiana na uongozi wake. Lakini awamu ya pili inayosalia ni kivumbi cha yupi atakayewakilisha hisia za wakazi, wapiga kura na wenyeji wa eneo bunge hili. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.